Habari kwako mtazamaji wa DW24 Swahili, karibu kwenye mjumuisho wa habari zetu ambazo tunazo hapa kwetu leo. Ya kwanza inatoka nchini Uganda ambayo inahusu upinzani wasikitishwa na hatua ya serikali kufunga ofisi ya haki za kibinadamu. Hatua serikali ya Uganda ya kufunga ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu nchini humo imezua shutuma kali kutoka kwa viongozi wa upinzani na wanaharakati ambao wanasema inashirikishwa kuendelea kuzorota kwa rekodi ya uhuru wa raia nchini humo. Serikali ilimwambia kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za kibinadamu wiki iliyopita kwamba haitaongeza muda wa afisi yake katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki, hatua ambayo inamaanisha kwamba waangalizi wa haki za kibinadamu watafukuzwa. Serikali ilisema katika barua kwa OHCHR mwezi huu kwamba uwepo wa Umoja wa Mataifa hauhitajiki tena, ikidai imechukua hatua chanya katika kukuza uwezo wa ndani wa kufuatilia uzingatiaji wa haki za kibinadamu, ikiwa ni pamoja na kuibuka kwa jumuiya yenye nguvu ya kiraia. Naye Bwana Livingstone Sewanyana ambaye anaongoza wakfu wa haki za kibinadamu wa Uganda hakukubaliana na sababu zilizotolewa na serikali za kufungwa kwa afisi hiyo. Kwa miaka michache iliyopita haki za raia zimekuwa zikiminywa, alisema. Afisi hiyo ilianzishwa mwaka 2006 na imeangazia ukiukwaji mkubwa wa haki, ikiwa ni pamoja na kuteswa, kuwekwa kizuizini kinyume cha sheria na serikali kukosa kuwashtaki watuhumiwa. Na taarifa nyingine inahusu mamlaka ya Algeria kumkamata mama na dada mwanaharakati anayetafutwa Amira siku chache baada ya mwanamke huyo kwenda Ufaransa. Kundi la kutetea haki za binadamu na redio moja wamesema Jumapili ya jana. Dada Mfaransa mwenye asili ya Algeria alikamatwa nchini Tunisia wiki iliyopita na alikabiliwa na hatari ya kupelekwa Algeria, lakini hatimaye aliweza kupanda ndege kuelekea Ufaransa siku ya Jumatatu jioni wiki iliyopita. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 46 alihukumiwa kifungo cha miaka 2 jela nchini Algeria mwezi Mei mwaka 2021 kwa kukashifu Uislamu na kumtusi rais wa nchini humo. Kuondoka kwake baada ya Ufaransa kuingilia kati kulisababisha sakata la kidiplomasia kati ya Algeria na Paris, huku Algeria ikimwita balozi wake kutoka Ufaransa kwa mashauriano zaidi. Jumamosi, maafisa mjini Algeria walimkamata mama yake Hadija mwenye umri wa miaka 71 na dada yake Wafa na kusaka nyumba yao. Kamati ya Kitaifa ya Uhuru wa Wafungwa na Redio M ziliripoti. Mapema Jumapili ya jana, Wafa aliachiliwa, lakini mama yake aliwekwa kizuizini na kuhamishwa huko Annaba karibu na mpaka na Tunisia, mamlaka za habari zilisema kutokea nchini humo. Taarifa nyingine inatoka kwa rais wa Ukraine kumpongeza juhudi za kurejesha mifumo ya uzalishaji umeme nchini humo Ukraine. Mifumo hiyo iliharibiwa na mashambulizi ya Russia, lakini ameuonya umma kuwa ni mapema mno kutangaza ushindi katika kurejesha nishati hiyo. Na rais amesema wafanyakazi wamefanya kazi nzuri kutengeneza uharibifu uliosababishwa na makombora ya Russia na mashambulizi ya ndege zisizo na marubani Jumaa, na kwamba watu wengi hawakupaswa kukabiliwa na kukatika sana kwa umeme Jumamosi na Jumapili ya wiki iliyopita. Amesema kwamba ratiba ya umeme itawekwa kwa mara nyingine tena wakati wiki ya kazi ilianza Jumatatu ya leo. Russia ilifanya wimbi la mashambulizi mfululizo katika vituo vya kuzalishia nishati katika miezi ya karibuni na kuwafanya mamilioni ya watu kukosa taa, hita ama maji katika kipindi hiki cha baridi kali nchini Ukraine. Taarifa ya mwisho leo inahusu kiongozi wa zamani wa Ujerumani kufariki dunia. Hans Modrow ambaye alihudumu kama kiongozi wa mwisho wa kikomunisti wa Ujerumani Mashariki wakati wa kipindi kilichokuwa na misukosuko ambacho kilimalizika uchaguzi wa kwanza wa pekee na uhuru, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 95. Modrow amefariki dunia mapema Jumamosi iliyopita, kundi la wabunge wa chama cha mrengo wa kushoto walitwiti. Modrow, mkomunisti aliyekuwa na mawazo ya kimageuzi, alichukua madaraka ya Ujerumani Mashariki muda mfupi baada ya kuvunjwa kwa ukuta wa Berlin na baadaye kuyaalika majeshi ya upinzani kuingia katika serikali, lakini hawakuweza kupunguza kasi ya serikali katika harakati ya muungano wa Ujerumani. Wakati wa kipindi cha miaka 16 kama mkuu wa chama cha kikomunisti huko Dresden kuanzia mwaka 1973, Modrow alijijengea sifa ya kukabiliana na wanasiasa mashuhuri. Alikataa vitu alivyopewa na chama na kusisitiza kukaa nyumba ya nyumba ya kawaida.
Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa habari ambazo tumekuandalia kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Lakini kwa habari zaidi unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.g24tv.com ili uweze kupata habari mbalimbali kwa lugha ambayo utakuwa unaielewa, iwe ni Kiswahili, Kiingereza, Kihispania au Kijerumani au lugha yoyote ambayo utakuwa unaielewa kwa urahisi zaidi. Lakini endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Asante sana kwa habari leo.